Mahali pale Baba, kwa ajili ya wakuu na wafalme, viongozi wa idara mbalimbali taifa la Tanzania, mpaka ya nchi hii pia vile vile Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord. Robo sheke rama.
Sababisha Bwana maajabu, sababisha mabadiliko, mfalme wa uzima.
Sheke rapa sikaraba. Sheke rama sikaraba. Rebo sheke rama mama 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 rienda rabo.
We worship you, Lord, Yamasaria Babose.
Oh, rebo sheke. Rinda rabo sheke raba baba baba rienda rabo shatarama.
We worship you, Lord, Yamasiri Baba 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 Baba.
Oh, yes, Lord. Ribo bo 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 rienda rabo sheke rama mama mama mama. Sheke raba baba baba.
Ori karababa baba baba baba
Baba baba rienda rabo.
Oria baba baba baba, tunanyenyekea kwako Baba, tunakuheshimu. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili Bwana. Yes Lord. Rira labash. Shangilie Bwana makofi yako mazuri. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi yako.
Yes, Lord.
Katika uwepo huu tunataka tuendelee na uwepo huu ambao Bwana ameanza kusema na sisi kama alivyomtumia mtumishi wake, lakini tunataka tuendelee hapo hapo. Wingu hili tusiliache likaenda lenyewe. Haleluya. Tunakwenda kuombea taifa letu la Tanzania. Umuhimu kwenye uwepo huu tuombe kwa ajili ya taifa letu, taifa zuri. Hatuna nchi nyingine sisi wa Tanzania zaidi ya hii nchi hii. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe mzuri Bwana amesema na sisi, kuweka roho yake ndani ya watu wake. Tunaweza kupindua mapinduzi makubwa yakatokea usiku huu wa leo. Haleluya. Tunaweza kuona katika kitabu cha Wafalme, nasema na neno moja tu pale, twende mpaka mstari ule wa 37. Kuna maneno amesema hapa, anasema, na sasa e Bwana Mungu wa Israeli, mfikirizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, ukisema, hutakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pako kama watoto wako. Sasa mpendwa, naomba uende kwa 37 ili tusome 37. Ikiwa nchi hii imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi kubwa katika nyumba ya Bwana, na akaanza kusema kwamba tuende mbele za Bwana Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, ambaye ni mtawala wa vitu vyote duniani. Kwa sisi ambao tumeokolewa na tumepata zile nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwetu, hatulalamiki kama wengine wanavyolalamika. Sisi tutakwenda mbele za Mungu. Kuna umuhimu sana wa kuiombea taifa la Tanzania kama ilivyo. Haleluya. Wale ni wanadamu, hata viongozi wa siasa ni wanadamu, lakini sisi tutaingia rohoni na kuongea na Mungu aliyeumba watu hawa kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwamba ikitokea uwele au ikatokea njaa au adui ameingilia nchi, tunapaswa sisi kuomba, sio kulalamika. Tunapeleka taarifa kwa Mungu aliyetuumba. Haleluya. Yesu alisema hivi, nami nitawavika nguvu itawajilia juu yenu. Hii nguvu ambayo imeanza kufanya kazi katika ibada hii, nguvu hii sisi kanisa tutashikamana pamoja katika mkesha huu na maono haya ambayo mtumishi wa Mungu alimpatia. Mimi nimekutana na kitu cha tofauti sana katika mikesha hii tangu tumeanza mikesha hii. Haleluya. Na Mungu akiwa anazidi kusema, hatuambatani na mtu ambaye hayuko sawa sawa, tunaambatana na kitu ambacho ni sawa sawa, kuiombea nchi hii. Wakati wengine wanalala usiku huu, wanalala alafu kukilaumu. Sisi hatutalala, tutasema na Mungu aliye hai. Umeacha usingizi wako, tutakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuombea nchi hii ya Tanzania. Nchi hii ni ya kwetu. Haleluya. Na sisi kanisa hatutalaumu kama wanasiasa wanavyolaumu. Sisi tutaongea na Mungu ambaye anageuza mioyo ya wanadamu.
Yeye anajua mioyo ya watu. Wewe hujui moyo wa mtu mwenzako. Mungu ndiye anayejua mioyo ya watu wote. Kwa hiyo tendo la imani au tendo la maombi, maombi ni jambo la kiimani. Kwa hiyo tunakwenda mbele za Bwana. Bwana akaachilia hiyo nguvu ndani ya kanisa ya kuomba kwa ajili ya viongozi wa nchi yetu. Tuombe kuanzia kiongozi wa nchi wa taifa, alafu tuombe na viongozi wengine wote kuanzia baraza lote la mawaziri, na tuombe. Unaweza sema kwamba hapana, haiwezekani, tutawaombea. Kanisa kuna kazi moja kuomba kwa ajili ya taifa letu. Haleluya. Taifa likichafuka, hatuna taifa lingine. Tutamsihi Mungu asimame. Mungu tukimwomba kama alivyosema Suleiman, anasema kwamba tutaomba, wewe ujuae mioyo ya wanadamu. Anajua moyo wa Tanzania, anajua moyo wa viongozi wa Tanzania, anajua kila mmoja na Tanzania hii. Utaomba kwa ajili ya taifa letu kwa pamoja. Utasema na Mungu wetu ali hai, ili tuweze kuihubiri Injili kwenye mioyo ya watu hawa waweze kuokoka. Nchi ikichafuka, tuna mahali pa kuelekea, watoto wa Mungu. Naomba tuende mbele za Bwana na wewe simama sasa, tuende mbele za Bwana. Kama utapiga magoti, piga magoti. Kama utaikamata hii bendera ya taifa, isemee neno lolote.
Heshimiwa ni wewe Mungu,
Oh, Baba
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Mungu wetu ana nguvu, anauona moyo, mioyo ya wafalme, mioyo ya watawala, mioyo ya Watanzania waliokuwa wagonjwa mahospitalini, watu wanayoteseka maeneo mbalimbali, mipaka ya taifa letu, nchi yetu hii nzuri, viongozi wetu hawa, watu wetu hawa, hatuna namna nyingine, tutamwenda mbele za Bwana kama alivyosema Mfalme Sulemani, tutakwenda mbele za Bwana kwa ajili Mungu anastahili.
mwenye nguvu, astahili heshima zote.
Rakamandaraba
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
ndio Baba zai kupinga aku leshenderebe baba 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 rikabandara bandora basanderererebo riba baba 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 baba.
Hakuna. Ukisema ndio, awezaye kupinga?
Tanzania, Tanzania wewe umebarikiwa, Tanzania umebarikiwa.
Wa kuabudiwa astahili
Tunakaa kinyume na uharibifu wote juu ya taifa la Tanzania. Wala badilisha mioyo ya watawala Baba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mabalozi na viongozi wote, wabunge tunawaleta mbele zako Bwana.
na mwingine.
Tunamleta IGP, tunaleta mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa taifa hili na vyombo vyote vya ulinzi. Tunaombea madaktari Baba, tunaombea madaktari na walimu, tunawaleta wote mbele zako Baba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes, Lord. Shekerabasika. Oh, Rabba Shekerababa Baba Rianda Rabo Shaka.
Kanisa wote vijana waombeeni, wanafunzi hao waombee kwa jina la Yesu Kristo hai.
Oh, Rabba Baba Shata. Baba, tunapenda nchi yetu ya Tanzania Bwana.
Rikarabasandерererebo rekereberebereberebo raberebereberebereberebo ribereberebereberebo rebereberebereberebo rakatarararararara repesetererererere rikarabarabarabo yakatalararararaboko.
Ya Tanzania. Yes, Lord.
Bwana ukaiponya taifa letu, ponya viongozi wetu Baba.
Tanzania, Tanzania. Shekerabosikarabi.
Asante kwa sababu ya Tanzania.
Nakupenda kwa moyo wote.
Uwe na amani Tanzania, mashariki, magharibi, Tanzania, kabila zote za Tanzania, uchumi wa Tanzania, ardhi ya Tanzania.
Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Tanzania umebarikiwa katika jina la Yesu. Rais wa Tanzania, makamu wa Tanzania, rais pamoja na waziri mkuu, Baba tunakuomba Baba, nyosha mkono wako Baba kwa jina la Yesu aliye hai.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Majeshi yetu Baba, vyombo vya ulinzi na usalama wa taifa la Tanzania Baba, Baba utuangalie, madaktari, manesi, wakunga pale hospitalini Bwana, wamama wajawazito Bwana utazame taifa hili, walimu, wanafunzi pia Bwana uangalie.
Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Shikiramasikarabaha. Baba, hii ni nchi yetu tunaipenda Bwana. Oh, robo shikiramasikarabaha.
Bwana achilia neema yako na rehema zako kwa jina la Yesu aliye hai.
Saidia amani katika nchi yetu Bwana. Saidia amani katika nchi yetu Bwana. Oh, rama shata rabo sikaraba. Ribo sheke rabo sikaraba. Shata rabo sikaraba.
Ta
Baba ya zamana dhambi
Bwana amenisemesha, nataka niseme na wewe. Mungu amesema hivi, mpango wangu bado uko pale pale kwa ajili yako, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Mpango wangu uko pale pale. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu utapata watoto, utapata mtoto, Ibrahimu muda umekwenda, na baadaye mke wake akamwambia ni vema tu tupate uzao, lakini bado mpango wa Mungu uko pale pale. Katika kitabu cha Zaburi ya 89 anasema, katika uaminifu wangu nimeapa, sintasema uongo kwa uaminifu wangu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu juu ya maisha yako ambao uko mahali hapa. Hili neno naomba ulipokee jioni ya leo. Uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako uko pale pale. Mungu ameapa. Tunaapaga, lakini niseme hivi, Mungu ameapa kwa ajili yetu sisi kama kanisa. Tunaweza kuomba kwa ajili ya taifa kama kanisa, tukaomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kila mmoja na nafasi yake ya kujenga ule mwili wa Kristo. Niliulizwa jana na askofu mmoja wakati tulikuwa tunafanya mchakato wa kuweza kuunganisha na kuandika makanisa yaliyokuwa katika wilaya yetu pale Kinondoni. Sasa nikasema kwamba tunataka tuwatambue watumishi wa Mungu wote. Wakasema CPCT, nyinyi mnaweza kukubaliana na mambo mengine kama kiongozi mna.